Ya leo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024 tulikuwa tunapitisha rasimu ya mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2025. Labda tu kwa kifupi, mpango wa bajeti kwa mwaka 2025 umezingatia maelekezo ya msingi yaliyoainishwa kwenye nyaraka muhimu kama vile Dira ya Maendeleo ya Taifa, maelekezo ya mpango wa fursa na vikwazo ulioboreshwa, yani O&OD, mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 kwa maana 21 22 hadi 25 26, sheria ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, lakini kuna sheria ya bajeti sura namba 439 pamoja na kanuni zake, mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya tatu, malengo ya maendeleo endelevu ya 2030, lakini waraka mwingine ilikuwa ni mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23 24 na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Taifa. Lakini vile vile waraka mwingine uliotumika ni mpango wa mkakati wa halmashauri kwa kipindi cha miaka 5 21 22 hadi 25 26 na maelekezo mahususi kwa mamlaka ya serikali za mitaa yaliyomo katika mwongozo wa mpango wa bajeti wa mwaka 24 25. Kwa kifupi, mwelekeo wa bajeti kwa mwaka 24 25 katika halmashauri yetu ulikuwa umejikita katika maeneo yafuatayo. Moja ilikuwa ni ujenzi na umalizaji wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo katika shule za msingi, umalizaji wa ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, ujenzi wa ofisi za vijiji na kata, ujenzi wa daharia na majengo ya utawala kwa shule za sekondari, kuongeza kasi ya kupima viwanja na kurasimisha makazi holela katika maeneo yote ya mipango miji, kuanzisha na kuimarisha vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri, kuchochea uzalishaji kwa sekta za mifugo na kilimo ili kuongeza mapato kwa wananchi na halmashauri kwa ujumla, kulipa madeni ya utumishi na wazabuni. Masuala mtambuka yataendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto ndani ya wilaya, udumavu, ulinzi wa watoto na ukatili wa kijinsia na mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, pamoja na kuendelea kuchukua tahadhari za magonjwa mbalimbali kama vile korona, kipindupindu na magonjwa mengine. Na ya mwisho ilikuwa ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, ilitenga fedha asilimia 10 za mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa vikundi vya wanawake, kwa maana asilimia 4, vijana asilimia 4 na watu wenye ulemavu na mahitaji maalum asilimia 2.
Ni fedha ambazo tumezipitisha kwenye bajeti yetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kama tulivyosema, ikiwemo shughuli za ulipaji wa mishahara, lakini miradi ya maendeleo kama ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, shule za msingi, shule za sekondari, lakini pia kuna makundi maalum, zile asilimia 10 za kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tukichukua matumizi hayo yote, kimsingi sisi kama halmashauri tunahitaji kutumia shilingi bilioni 28.3 ili tuweze kukamilisha shughuli mbalimbali ambazo ziko ndani ya halmashauri yetu. Na leo Baraza la Madiwani limepitisha mchakato wa rasimu ili basi ikimpendeza Mungu waweze kutupitishia, lakini pia kama siri yuko mbele itakuwa imeongezeka, basi na sisi tutarudi tena ili tuweze kuongeza mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya halmashauri, lakini wananchi wetu kwa ujumla.